بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله صلوات الله وسلامه عليه نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول المصنف رحمه الله تعالى: باب الحال. الحال هو الاسم المنصوب المفسر لمن بهم من الهيئات، نحو قولك: جاء زيد راكبا، وركبت الفرس مسرجا، ولقيت عبد الله راكبا. ولا يكون الحال إلا نكرة، ولا يكون إلا بعد تمام الكلام، ولا يكون صاحبها إلا معرفة. Tukiendelea na almansubati min alasma, kuelezea majina ambayo hupata nasbu. Leo tuko na somo la alhal, mlango ambao unamuelezea hali. Na qala almusannifu rahimahullahu ta'ala: alhalu huwa alismu almansubu almufassiru liman bahama min alhayat. Ameanza kutaja taarifu ya hali, ameanza kutaja taarifu ya hali kwamba hali ni jina ambalo hupata nasbu. Kwa hiyo dhabitu alawwal kwamba ni jina, dhabitu alawwal, na dhabiti ya pili almansubu, maana jina hili hupata nasbu, ni jina ambalo hupata nasbu. Wa almufassiru liman bahama min alhayat, manake jina hili huwa ni lenye kutoa tafsiri, hufasiri kile kilichojificha, hufasiri maana ambayo imejificha, min alhayat, manake kutoka sifa fulani, huifasiri sifa fulani ambayo asili yake imejificha sifa hiyo. Ay sifat allahiqa lidhawati au alhal, hufasiri hali ya sifa iliyojificha. Na huja inma jia biha qasdan litubayina hala sahibiha, manake huja hii hali ili kuja kubainisha ile hali au namna ya yule ambaye imemkuta hali ile, manake muda ule ambao kimetokezea kile kitendo. Manake hali hii hubainisha ule muda, manake hubainishwa sifa ya ile hali wakati wa kutokea kile kitendo. Nahu mathalan jaa zaidun rakiba, jaa zaidun rakiba, amekuja Zaid hali ya kuwa amepanda kipando. Manake unaeleza hali ya Zaid katika jumla hii wakati wa kutokea kwake kile kitendo. Kwa hiyo jaa zaidun rakiba, unaelezea hali ya vile alivyokuja Zaid. Hai jaa zaidun rakiba, amekuja Zaid ilhali amepanda kipando. Kwa hiyo jaa fi'lu madhi mabniyun ala al-fathi wa zaidun fa'ilun marfu'un wa rakiban halun mansubun wa alamatu nasbihi alfathatu adh-dhahira ala akhirih. Na vile vile alhal tudhakkar wa tuannath, manake neno hal unaweza ukalifanya ni la mudhakkar kama lilivyo au ukalifanyia ta'nith, manake ukasema babul hala, ukasema hivyo. Kwa hiyo wahiya fi lugha alhay'atu was-sifa allati 'alayha al-insan min khairin au shar, manake ni ile sifa ambayo anayo mwanadamu, iwe ni ya khairi au ya shari, ndiyo kilugha. Kwa hiyo makusudio ya hali katika mlango wetu ni makusudio ambayo ameeleza muallif rahimahullah, huwa al-ismu al-mansubu al-mufassiru lima istabhama min al-hayat. Idha qulta mathalan shariba Zaidun, unaposema amekunywa maji Zaid, kana al-kalamu tamman, maneno yako yanakuwa yameshatimia tayari, yametimia maneno yako. Yule anayekusikia anafahamu kwamba Zaidi amekunywa maji.
Illa annahu la ya'rifu minhu alhal allati kana 'alayha alfa'ilu waqta alfi'li, isipokuwa huwa hafahamu wakati Zaid anakunywa maji alikuwa katika hali gani, au allati kana 'alayha almaf'ul kadhalika, au unapokuwa umemtaja maf'ul huwa hafahamu ile hali yake. Lakini unaposema shariba Zaidun almaa jalisan, amekunywa au Zaid amekunywa maji ilhali amekaa, faqad bayyanta alhala allati kana alaiha Zaidun waqta ash-shurbi, hapo utakuwa umebainisha ile hali ambayo alikuwa nayo Zaidi wakati anakunywa yale maji. Wa idha qulta mathalan shariba Zaidun almaa baridan, manake amekunywa Zaid maji ilhali yale maji ni ya baridi. Kwa hiyo hapa bayanta hala almai inda shurbi aidha, umebainisha hali ya maji yenyewe wakati wa kunywa kwake Zaid. Falafdhu jalisa, tamko la jalisan, tuliposema shariba Zaidun almaa jalisa, au tamko la barida, maneno haya yusamma halan wa yajibu nasbuhu, na wakati huu tayari hukumu ya maneno haya ni nasbu, kwa sababu yameingia katika mlango wetu, yameingia katika mlango wetu. Wa maana stabhama, ametumia lafdhi muallif inbahama, inbahama makusudio ni istabhama, ay khafiya, watabiri bistabhama au la min imbahama. Kwa hiyo kutumia istabhama, wanazuoni wengi wa lugha wakati wanasherehesha ibara hii wametumia istabhama kuonyesha kwamba ni lugha bora zaidi kutumika kuliko inbahama, lakini makusudio yake ni kuja kutoa tafsiri ya kile kilichojificha, maanake sifa iliyojificha. Ni kama ulivyosema shariba Zaidun alma, umetosheka kwamba Zaidi amekunywa maji, lakini waje kubainisha ile hali ambayo alikuwa nayo Zaidi ilhali anakunywa maji. Shariba Zaidun almaa qaima au jalisa, au unataka ueleze sifa au hali ya yule maf'ul bihi. Shariba Zaidun almaa, maji yenyewe yana hali ya baridi, yalikuwa ni baridan wa hakadha. Kwa hiyo alhalu huwa alismu almansubu almufassiru liman bahama min alhayati, nahwu qawlika jaa Zaidun rakiba wa rakibtu alfarasa musraja wa laqitu Abdallahi rakiba wa laqitu Abdallahi rakiba. Kwa hiyo i'rabu ya jaa Zaidun rakiba, neno letu rakiba ndiyo hali yenyewe, ni halun min Zaid, ni hali ya fa'il. Kwa hiyo amekuja Zaid ilhali amepanda kipando. Kwa hiyo jaa Zaidun fi'l wa fa'il wa rakiban halun mansubun wa alamatu nasbihi alfathatu adh-dhahira ala akhirih. Wa aidan rakibtu alfarasa musraja, rakibtu alfarasa musraja, rakibtu fi'l wa fa'il, الفرس مفعول به منصوب ومسرجا حال منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره، الفتحة الظاهرة على آخره. وأيضا الجملة الثالثة التي ذكرها المؤلف ولقيت عبد الله راكبا، يحتمل أن يكون صاحب الحال إما ضمير أو مفعول به. Kwa hiyo muallif wa kitabu anataka kukufahamisha wewe kwamba hali imma yati bayanan lisifati alfa'il, manake huja wakati mwingine kuja kubainisha sifa ya fa'il. Jaa Abdullahi rakiba au jaa Muhammadun rakiba. Kwa hiyo hii ni hali ya Abdullahi au Muhammad ya fa'il. Na huja vile vile bayanan lisifati almaf'ul bihi, kuja kubainisha sifa ya maf'ul bihi. Taqulu rakibtu alfarasa musraja kama dhakara dhalika almusannif. Kwa hiyo ni hali ya maf'ul bihi. Kwa hiyo wa musraja, musraja maana yake Hii ni hali, lakini maana ya sarji au aiwa sarji hii ni ismu shay'in yudau ala dhahri alfaras liyajlis alayhi rakibu alfaras, ni kitu ambacho huwekwa katika mgongo wa farasi ili yule anayekaa anayepanda farasi apate kukikalia. Kwa hiyo nimepanda farasi ambaye amewekewa hiki kiti cha kukalia. Kwa hiyo ni hali ya mafaulin bihi ya farasi. Wa aidan qad yakunu muhtamilan li amrayn jamia, huenda ikawa ina ihtimal kwamba inaweza ikawa ni imekuja kubainisha sifa ya fa'il au sifa ya maf'ulun bihi. Mfano ni mfano wa tatu ambao ameutaja muallif rahimahullahu ta'ala aliposema laqitu abdallahi rakiba, laqitu abdallahi rakiba, kwamba nimekutana na Abdullah ilhali ni mwenye kupanda kipando, au yani mimi mwenyewe nilikuwa ni mwenye kupanda kipando. Kwa hiyo yahtamil an yakuna hadha au hadha, wa aidan yahtamil an yakuna baina hadha wa hadha. Kwa hiyo hali inaweza ikawa katika hali yoyote hii, maana yake iwe ni sifa ya fa'il au maf'ul bihi, au yahtamilu baina hadha wa hadha. Qad yati aidan من الخبر، وقد يجيء أيضا من المجرور بحرف الجر، مثلا تقول مررت بهند راكبة. وأيضا قد تأتي الحال من المجرور بالإضافة، نحو قوله تعالى أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا، فكلمة حنيفة حال من إبراهيم، وإبراهيم مجرور بالفتحة نيابة عن الكسرة، وهو مجرور بإضافة ملة، فاهم يعني ملة، مجرور بإضافة إليه. وعلامته، alama ya kuweza kuifahamu hali, alama ya kuweza kuifahamu hali ni sihhatu wuqu'ihi fi jawabi kaifa, ni kule kusihi kuiweka katika jawabu ya kaifa. Falau suilta, pindi unapoulizwa kaifa jaa Zaid, vipi amekuja Zaid au vipi amekuja Muhammad, la ajabta, utakuwa unaweza kujibu utasema rakiban au jaa mashian. Yani katika hali hiyo iwe ni sentence ambayo inakubali wewe kutengeneza swali la kaifa. Kwa hiyo kaifa jaa Zaid, jaa Zaidun dhahika, amekuja ilhali anacheka, wa hakadha. ومثاله في القرآن ومن القرآن الكريم قوله تعالى وخلق الإنسان ضعيفا. وخلق الواو على حسب ما قبلها، وخلق فعل ماض مبني على الفتح مغير الصيغة، مبني للمجهول، والإنسان نائب فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة، وعلامة رفعه الضمة. ضعيفة حال منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة، الفتحة الظاهرة. Kwa hiyo hii ndiyo hali, hii ndiyo hali kwa ufupi. Huwa al-ismu al-mansubu al-mufassiru min al-hay'at, manake ni jina ambalo hupata nasbu huja kubainisha ile hali ya ile haia, manake ya sura ya tukio. Manake amekuja Zaid ilhali anacheka, au amepanda kipando, au hali, yani hali unakuja kufasiri kitu ambacho kimejificha katika jumla yako. Na alhalu ni fadla, manake inakuja baada tamami alkalami, baada madha, baada tamami alkalami, nakuja baada tamami alkalam. ثم شرع المصنف في ذكر بعض شروط الحال فذكر شرطين، فذكر له شرطين. Kisha ameanza musannif kueleza sharti za hali. فقال ولا يكون الحال إلا نكرة، ولا يكون الحال إلا نكرة، ولا يكون إلا بعد تمام الكلام. وذكر صاحب الحال ولا يكون صاحبها إلا معرفة. Kwa hiyo ameanza musannif kueleza sharti za hali, akataja sharti mbili. Ahaduhuma an yakuna nakira, kwamba iwe ni nakira. Kwa hiyo hali lazima iwe ni nakira.
Kwa hiyo hali lazima iwe ni nakira. Fa idha qulta jaa zaidun almasruru la yasihu, haiwezi kuwa ni hali, manake jumla hii haiwezi kuwa ni hali katika wakati huu, kwa sababu ni maarifa, kwa sababu ni maarifa, na sharti ya hali iwe ni nakira. La yasihu an yakuna almasruru halan li'annahu ma'rifa, kwa sababu ni maarifa. Wa inma yasihu idha qulta, itakuwa ni sawa utakaposema jaa zaidun masrura. Kwa hiyo hii ni nakira, kwa hiyo ni hali imejia katika mlango wetu. Hili ni sharti la kwanza. Kwa hiyo yajibu fi lhali an yakuna nakira, la yajuzu an yakuna wala yajuzu an yakuna ma'rifa. Wa idha jaa tarkibun fihi alhalu ma'rifa fi dhahir, na wanazuoni wanasema inapokuja mpandamano wa maneno, jumla yako ikawa kuna hali ambaye ni maarifa, fa innahu yajibu ta'wiluhu hadhihi alma'rifa binakira, muda huo inabidi uifanyie ta'wili, uifasiri ile maarifa yako katika hali ya nakira. Mfano, jaa al-amiru wahdahu, fa inna wahdahu halun min al-amir. Tunafahamu kwamba wahdahu ni neno ambalo limetumika kuelezea hali ya amiri, lakini ni maarifa bilidafati ila dhamir, walakinahu fi ta'wili nakira, lakini inafanywa ta'wili kupelekwa katika nakira. Taqulu jaa al-amiru munfarida, munfarida, fakaannaka qulta jaa al-amiru munfaridan. Kwa hiyo utakuwa umeibadilisha kutoka katika maarifa kuipeleka katika hali ya nakira, kuipeleka katika hali ya nakira. Kwa hiyo an yakuna nakira, hii ni sharti ya kwanza, hali iwe ni nakira. Wa shartu thani an yakuna ba'da tamami al-kalami, iwe baada ya kutimia kwa maneno. Hii ni sharti ya pili, iwe baada ya kutimia kwa maneno. Ay baada an ya'khudha al-fi'lu fa'ilahu, iwe hali manake ije baada ya kuwa fi'li amepata fa'il wake, wa baada an ya'khudha al-mubtada khabarahu, na baada ya kuwa mubtada amepata khabari yake. Fa idha qulta zaidun masruran, zaidun masruran, la yasihu an yakuna masruran hala. Kwa hiyo masruran haifai kuwa hali, liannahu qabla tamami al-kalam, kwa sababu maneno bado hayajatimia. Wa inma yasihu idha qulta jaa zaidun masrura, hapo itasihi kuwa ni hali kwa sababu maneno yametimia bi fi'li wal fa'ili, kisha amekuja hali, kisha amekuja hali. Kwa hiyo lazima hali iwe na sharti mbili hizi. Kwa hiyo an yakuna nakira wa an yakuna ba'da tamami al-kalam, an yakuna ba'da tamami al-kalam. Wa amma قول المصنف رحمه الله تعالى ولا يكون صاحبها إلا معرفة، ولا يكون صاحبها إلا معرفة، hii ni sharti ambayo ameeleza musannif, dhakara lahu shartan wahida. Sahibu alhali amemueleza kwa kutaja sharti yake moja, wa huwa annahu la yakunu illa ma'rifa, kwamba sahibu alhali hawi isipokuwa ni maarifa. Fala yasihu an taqula jaa rajulun masrura lianna sahiba alhali rajulun, kwa sababu sahibu alhali hapa ni rajulun, nayo ni nakira, na sharti tumesoma kwamba awe ni maarifa. Walhalu la ta'ti illa min ma'rifa, na hali kama tulivyosema haiji isipokuwa ni maarifa. Fa idha qulta jaa ar-rajulu masruran sahha fi hadha alwaqt, kwa hiyo hapa itasihi kwa sababu imebeba kile kigezo ambacho kimetajwa cha sahibu alhali. Kwa hiyo ishtaratu fi sahibi alhali an yakuna ma'rifa, fala yajuzu an yakuna nakiratan bighairi musawwir. Kwa hiyo haifai kuja sahibu alhali katika hali ya nakira, isipokuwa yani papatikane musawwir, maanake kitu ambacho kitaifanya iweze kukubali kuja katika sura hiyo, na hivi tutavieleza inshallah katika darsa zitakazofuatia tunapomuelezea hali inshallah kwa mara nyingine biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tutakuja kueleza kwa upana wake na kwa tafsiri, tutakuja kueleza kwa upana biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Hadha huwa alhalu, ذكر المصنف تعريف الحال فقال: هو الاسم المنسوب المفسر لما انبهم من الهيئات، نحو قولك: جاء زيد راكبا، وركبت الفرس مسرجا، ولقيت عبد الله راكبا، وما أشبه ذلك. ثم ذكر المصنف رحمه الله تعالى شروط الحال وشروط صاحبها، فقال: ولا يكون الحال إلا نكرة، ولا يكون إلا بعد تمام الكلام، ولا يكون صاحبها إلا معرفة. وبهذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.